Waliouawa siku ya Krismasi katika mzozo kuhusu umiliki wa ardhi kati ya jeshi na wakazi wa eneo la Chebarus wamezikwa katika kaunti ya Uasin Gishu na Nandi. Waliohudhuria mazishi ambao ni wakazi wa Kiplombe walimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua mzozo wa ardhi kati yao na jeshi la KDF, huku wakitaka haki kwa wapendwa wao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Family pole basi.
Wakizungumza katika hafla ya mazishi ya Joel Keter ambaye ni mmoja wa waathiriwa waliouawa kwa kupigwa risasi katika makabiliano kati ya raia na wanajeshi wa kambi ya jeshi ya Moi Eldoret, waliofika kuomboleza wamesema kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndio mwenye uwezo wa kutatua mzozo huo, ikizingatiwa kwamba kipande hicho cha ardhi kilikabidhiwa kwa urasmi na serikali ya hapo awali.
Wenye wako kwa mashamba ya Kiplombe 9 Farms ni wenye mashamba na si wakora. Na wazazi wetu walipeana receipts na copies za title deeds yenye ilitumiwa kununua haya mashamba zetu.
So aingilie mambo haya vizuri yeye mwenyewe na aone nani ndiye analima mashamba hapa.
Sema kweli, wanajeshi ni watoto yetu, ndio. Hata huyo mwenye kuua huyu bwana Keter ako na kwao nyumbani, ambapo jioni hiyo kama alipewa ruhusa kwa kazi, alienda kwake nyumbani na akaua mtu akiwa kwake nyumbani. Haki iko wapi katika Kenya hii?
Mzozo wa kipande chenyewe cha ardhi ambao mustakabali wake bado unasubiriwa kotini ulionekana kuwa donda ndugu ambalo bado suluhu ya kudumu haijapatikana.
Baada ya kupata title ya 5339, mambo ya buffer zone tutakuja kuongea nyumbani na kila mtu atapata pesa yake kulingana na shamba yake yenye jeshi watachukua.
Tafadhali Bwana Rais, utuhurumie. Tunataka mashamba haya ambayo wazazi wetu walinunua kwa jasho yao ihalalishwe na tupatiwe titles.
Vilevile Eliud Menjo aliyeuawa pamoja na Joel Keter alizikwa katika kaunti ya Nandi na kuiacha familia yake ikililia haki. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na tume ya kuajiri wafanyakazi wa idara ya mahakama JSC imeitaka mahakama kuu kutupilia mbali ombi la jaji.